Nani tafuna mno, kwa sababu usiku toka tumekula kule kwa yule mzee asubuhi ule ugali tukawa tujala tena yani. Unaona, kwa ile miwa ndio ilikuwa kama vile chakula chetu. Kwa tumekula, gari ikaanza pale safari, tunakumbuka gari imetembea tukiwa humo kwenye gari, imefika hayo maeneo sasa ya Kiabakari, ikiwa ni saa 6, saa 7 usiku. Sasa nikamuuliza dogo, usiku tutaenda wapi? Dogo akasema sigari tumeshalipa nauli ile, tulale huko mpaka kucha, wakiwa wanaelekea huko kwenye minada yao, sisi tutashuka, tutaangalia utaratibu mwingine. Kweli mtangazaji, tulilala pale asubuhi saa 12 tukadamka, nikadamka mimi nikashuka kwenye ile gari, ilikuwa ni Fuso. Nikadamka pale na ule dogo naye akadamka pale. Tulivyotoka pale tukawa tumesimama sasa hapo barabarani. Mimi nikamwambia dogo, hapa si ndio Kiabakari yenyewe ndo hapa. Nikamwambia kutoka mpaka Bunda ni umbali gani? Akasema kwa hapa si mbali. Nauli hapa nauli zake, kwa sababu yule dogo pia ni mtu wa kule kwa anaelewa elewa. Dogo akaniambia bana, nauli ya kutoka hapa mpaka Bunda nadhani ni 2500. Kwa watu wawili ni shilingi 5000. Basi nikamwambia sasa, dogo akaniambia brother, kwani umekata tamaa kabisa? Nikamwambia mimi sijakata tamaa. Sasa tunarudi Bunda kufanya nini? Wewe tutafute hiyo hela. Mimi bana, mimi hiyo hela yani wewe bana kama umekata tamaa basi, lakini mimi yani wewe au wewe una shida. Dogo ananiuliza sasa. Sasa bali kweli nikafikiria nikasema namna ninavyopigika na maisha. Yani ni kweli hiyo mimi nikasema basi sawa dogo, ngoja tukomae. Mimi nikamuuliza dogo, kwa uko tayari tupambane? Dogo akasema mimi niko tayari, yani ni wewe tu ndio unakuona kama mayai. Nikamwambia mimi sio mayai mdogo wangu, ngoja sasa tupambane. Basi tukiwa pale Kiabakari mida kama ya saa pamesha sasa pambazuka kabisa, ni hayo maroli hao wameshaenda huko kwenye minada yao, sisi tuko pale. Pale Kiabakari nakumbuka kulikuwa kuna ndizi, yani kuna ndizi wafanyabiashara wanauza ndizi nyingi, kuna manyanya pale wanauza manyanya, unaona, viazi nini. Yaani wafanyabiashara tu walikuwa wengi pale. Basi nikamwambia dogo, hebu kanunue. Kuna mama mmoja tu alipita pale anauza ndizi zikiwa kwenye ulikuwa kwenye kibeseni hivi ameshikilia hivi. Nikamuuliza mama, hizo ndizi shilingi ngapi? Yule mama akasema hizi ndizi zote ni 2500. Nikamuulizaje? Nikamuuliza nikadhani kabla akakosea kutaja. Nikamuuliza shilingi ngapi? Yule mama akasema 2500. Nikamwambia mama, umekosea kutamka au ndio bei yake? Yule mama akasema hizi ndizi nauza shilingi 2500.
Kibeseni kizima hiki.
Kibeseni kizima, ndugu mtangazaji. Zilikuwa ni ndizi nyingi, si mchezo. Yaani ndio mara ya kwanza mimi kuona ndizi wanauza bei che, alafu ndizi ni nyingi. Sasa nikasema hizi, nikamuuliza dogo, hizi tutamaliza kweli hizi? Dogo akasema hizi tutakula tutaratibu. Basi ikabidi nitoe shilingi 5000 ile nikampa mama. Nilipompa yule mama akawa ametupatia zile ndizi. Nikamwambia dogo, hebu kuna duka moja lilikuwa tayari wameshafungua kwa sababu ilikuwa mida kama ya saa 2 asubuhi. Nikamwambia hebu nenda kimbia kwenye ile duka pale ukanunua mfuko, yale mamifuko ya Rambo yale, mfuko wa 500 yale makubwa, kipindi kile mfuko wa 500 kwa ni makubwa yale. Ulete tuweke hizi ndizi. Alafu shilingi 2000 inayobaki ninunulie nani, ninunulie vocha ya huo mtandao nilikuwa nautumia. Basi ili nizungumze na mama pia, afu tuzungumze na yule jamaa. Basi dogo akawa ameenda kule kweli, akawa amekuja, nilikuwa basi nimebaki na buku mfukoni. Akawa amekuja na huo mfuko, akaja na ile vocha pale, nikakuangua nikaweka, nikajiunga mavifurushi ya kutosha kwa ajili ya kuzungumza na mama. Basi yule mama zile ndizi akatuwekea kwenye mfuko. Tumekula kula pale zile ndizi, tumekula zile ndizi. Zilikuwa ni nyingi, yani tumekula zimebaki nyingi kweli, nyingine tukaweka kwenye mfuko. Sasa kuna kama hoteli moja ilikuwa imefunguliwa pale, nikamwambia dogo, hebu twende tukanywe maji pale, tukaombe maji. Tukafika kweli kwenye ile hoteli tukaomba maji, wakatupa maji tukanywa, tukashushia. Kweli sasa nikajisikia angalau ni nafuu, yani njaa kidogo kama ilikuwa imepungua. Kwa sababu hata dogo pia alinishauri akaniambia, hii ukisema tunywe chai hii haitatosha, pia ni bora tukachukua tu mandizi akatusaidia. Sasa hizi ndizi mbivu.
Ndizi mbivu hizo.
Watu wa Kiabakari nadhani watakuwa wananielewa kwa sababu wanaelewa mazingira namna yalivyo. Sasa tulivyotoka kwenye hicho hoteli kunywa maji, tukarudi kwa yule mama sasa. Nikamfuata yule mama, nikamwambia mama nikamuita kwanza pembeni, nikamwambia mama sisi tuna shida. Mama akaniuliza mna shida gani wanangu? Alikuwa ni mstaarabu sana yule mama. Nikamwambia mama, nikamueleza kila kitu. Kuanzia namna tunavyoitaka hiyo shilingi 100, kila kitu nilimueleza yule mama. Yule mama akaniambia, kwani nyinyi hapa ni wageni? Nikamwambia mama, sisi hapa ni wageni. Yule mama akasema basi sawa, haina shida.
Subirini. Yule mama akaondoka, alisema subirini kwanza, kuna wateja niwapelekee ndizi. Kwa hiyo akawa ameondoka. Sasa tumesubiri pale, baadaye yule mama akarudi. Akaanza kutuambia, sasa sikilizeni. Mimi kuna mtaalamu mmoja huwa ananitibu. Na huyo mtaalamu mimi namuamini sana. Na naomba wanangu labda mkaangalie hapo kama mlivyosema waganga zinapatikana, zinaweza zikapatikana pale. Mimi namuamini vizuri tu, huyo mtu ni mtaalamu. Sasa sikilizeni. Huyo mtu anapatikana sehemu moja inaitwa Ikizu. Labda nimpigie, nikishampigia sasa niwaelekeze na niwape namba zake na yeye achukue namba zenu, alafu muende. Basi yule mama kwa sababu hakuwa na salio, akanipa namba, nikapiga pale, nikamwambia aongee na yule mzee. Basi ameongea naye pale, wakawa wanasalimiana pale Kiruga, wakaongea naye. Walivyomaliza yule mzee, baadaye nilikuwa nimechukua simu sasa, maki alikuwa anataka niongee naye. Yule mzee akaniambia, sasa mwanangu, mimi nadhani naweza nikawa nayo, wewe unanipa shilingi ngapi? Mimi swali langu lilikuwa ni lile lile, mzee wewe sema unataka shilingi ngapi?
Simulizi hii pia inapatikana kwenye vitabu na pengine unaweza kutueleza zaidi kuhusiana na hilo.
Ndiyo, vitabu vipo tayari vinapatikana, ni vitabu viwili kama nilivyosema, part 1 na part 2, na vipo tayari. Namba yangu ya simu ni 0757 45 33 20. Hiyo ndo namba yangu ya simu ambayo unaweza ukanipigia mimi mwenyewe ukanipata moja kwa moja, au kama ni rahisi sana kutumia mawasiliano, basi unaweza ukanitumia email lwandamagere2012@gmail.com, lwandamagere2012@gmail.com. Hiyo ndo email pia ambayo unapatikana. Kama unaweza kunitumia message hapo utanitumia, lakini kama sivyo basi nitafute kwenye namba yangu ya simu niliyotaja hapo awali. Ndani ya kitabu nimeandika story nyingi ambazo pia si vizuri kuziongelea redioni hapa, lakini kwenye kitabu utazipata. Kwa hiyo utaelewa matukio namna yalivyokuwa yanafanyika, utaona na utasoma moja kwa moja utaelewa. Ndio ndugu mtangazaji. Namba ya simu tena labda nirudie ni 0757 45 33 20. 0757 45 33 20.
Turejee kwa yule mzee sasa. Ikawaje?
Yule mzee akasema, bana sikiliza, mimi mtanipa 300,000 kwa sababu hizo bana nani zina hela, yaani nyinyi hamwezi kunificha hizo nani zina hela, hizo pesa pesa za zamani zina hela. Nikamwambia mzee basi haina shida, ngoja tutajitahidi, kwa sababu nilimdanganya sisi tunaenda kupata kama milioni 1. Sasa nikamwambia basi sawa mzee, kama utakula 300,000 na sisi kama wawili tutakula zilizobaki, sio mbaya, tutagawana, kwa sababu pia na sisi tumeshatumia na nauli zetu nyingine na nini. Akasema haina shida. Sasa yule mzee akasema njooni mpaka Ikizu. Mkifika Ikizu muulizie mtu, akataja jina lake pale, mniulizie mtanipata. Basi tumetoka pale, yule mama nilipomaliza kuongea na yule mzee, yule mama akasema sasa sikilizeni wanangu, kwenda kutoka hapa Kiabakari kwenda Ikizu si mbali. Kuna njia mbili. Njia moja mnaweza mkapitia Bunda mkaenda mkapandisha kwenda Ikizu, lakini njia nyingine mnaweza mkatoka hapa kwenda Ikizu kupitia hapa Butiama, ni jirani. Sasa nikamwambia mama, sisi ni wageni huku hatupaelewi, tunafanyaje? Yule mama akasema sasa subirini. Hebu subirini kwanza nipeleke haya nani zangu, kuna mtu nimwachie nije niwaelekezeni njia. Basi yule mama kweli alikuwa ni muungwana, akatoka pale akaja akatuchukua akatupeleka kuna njia moja, akatuelekeza akatushia barabara, akatuambia mnaona ile barabara Ili barabara lifuateni moja kwa moja kwenda linawapeleka mpaka Butiama, si mbali. Yani kutoka hapa mpaka Butiama hapo si mbali, kwa sababu ninyi si mmeamua. Nikamwambia mama ndio, si mbali, tembeeni. Ilikuwa mida kama ya saa 3 saa 4.
Kwa hiyo mkaanza kutembea.
Tukaanza sasa kutembea. Kwa hiyo tumetembea huo muda kuanzia saa 4 hivi moja kwa moja tukawa tunaelekea sasa hiyo njia mama alikuwa ametuambia kuelekea Butiama. Tukatembea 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 tukatembea. Bahati nzuri tulifika hapo Butiama sasa, kijiji cha Butiama. Si kwa Nyerere lakini ni kijiji tu kinaitwa Butiama. Tulifika hapo kijiji cha Butiama, kuna mzee mmoja tulimkuta njiani. Mzee mmoja tu tukamsalimia hapo kijiji cha Butiama, ilikuwa mida kama ya saa 6 hivi. Akatuambia, nikamuuliza mzee, tunaomba tuelekeze njia ya Butiama. Akasema mnaenda Butiama eh? Mzee akatuambia, sasa Butiama sisi mara nyingi tunaendesha baisikeli.
Lakini pia kuna hii njia ya baiskeli mkipita barabara kubwa, lakini pia kuna hii njia, mnaona kaka njia ambako mmenikuta mimi nakatokea haka Aka kanjia kanapita moja kwa moja, kanafika kanaenda moja kwa moja. Yule mzee tulivyomkuta maeneo ya Butiama, tulikuwa tunamuuliza njia sasa kuelekea Ikizu huko. Akasema haka katawapeleka moja kwa moja, na nyinyi kwa sababu ni wageni mtakuwa tu mnaulizia, mkifika huko mbele mtaulizia, mtakuwa mnaonyeshwa. Nikamwambia basi mzee, tunashukuru sana. Tukaanza sasa, ndugu mtangazaji, kutembea, tunakata poli. Na bahati nzuri ilikuwa mapoli, ilikuwa ni mashamba tu ya miogo ya watu wa huko wanalima miogo. Tukaanza kutembea, tumekula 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 njia tumekula njia tumekula njia. Tukafika sehemu moja huko huko vijijini, tukakuta kama kuna sherehe. Hiyo sherehe yani watu, yani tukakuta kama kuna mtu anaelewa, ukifika vijijini mara nyingi kuna zile sherehe ambazo wanakuwa kama wameweka yale vipaza sauti juu, afu muziki inakuwa inapigwa kwa juu, afu wamefunga na kanga ili kuashiria yale maeneo kama yana sherehe. Sasa hiyo eneo ndo tulikuta kama lina sherehe. Kwa tulifika pale karibu tukakuta watu wanacheza cheza pale, muziki inapigwa, makanga yanapepea kama bendera kwenye miti, wamefunga. Basi kwa kuwa tulikuwa tumechoka, tuliingia kwenye mji mmoja hivi. Dogo akaniambia, "Ah, say brother, nimechoka. Hivi tunaweza tukaingia hata sehemu tukaomba maji ya kunywa." Nikamwambia basi haina shida. Tukafika pale, tukamkuta mama mmoja, tukamuuliza pale. Kwanza tulimsalimia yule mama, kwa sababu kwanza kabla hapo huko njiani tulikuwa tumekula zile ndizi kweli yani. Tukamsalimia yule mama. Yule mama akaitikia, yule mama akatuuliza, nyinyi ni wageni haya maeneo? Nikamwambia mama, sisi ni wageni. Akasema ndio maana naona sura mpya, sababu wenyeji wote wa vijijini hapa sisi tunafahamiana. Basi yule mama kweli akatuchotea maji, akatupa tukanywa, tukamuuliza pia na yeye. Tukamuuliza mama, hii ndio njia moja kwa moja kuelekea Ikizu? Mama akasema ndio hii ndio njia kuelekea huko Ikizu. Hii wanangu, nyinyi nendeni, mtakapofika huko mbele mtakuwa mnauliza kwa hata na hamtapotea, msijali, japo kuna umbali, tembeeni. Kweli, na akasema hii ndio njia ambayo tulishazoea kutembea mpaka Ikizu. Kweli tumetembea hiyo mpaka Ikizu hapo, tumeenda kweli tukatembea, tukafika sehemu fulani hivi tulitembea kweli yani sana. Maana mpaka tunafika hapo kwenye kuna mji mmoja tulifika panaitwa Nyamuswa. Hapo Nyamuswa tulifika ilikuwa ni kama saa 11. Ya, ilikuwa ni kama saa 11 za jioni Nyamuswa hapo. Sasa kwa sababu nilikuta ni mji umechangamka, alafu na mimi huko Ikizu sipafahamu, nikampigia mzee nikamwambia mzee tulishafika. Mzee akaniambia mmefika eh. Pako mmesimama wapi? Nikamwambia mzee kuna sehemu hapa tumesimama, nikampa ishara ya ile eneo ambapo tulikuwa tumesimama. Akaniambia kwani pakoje hapo, pakoje? Yule mzee nilivyomuelekeza pale akasema hapo sio Ikizu, hapo hamjafika, hapo ni Nyamuswa. Nyinyi tembeeni hapo, ulizeni wenyeji kutoka hapo Nyamuswa mpaka hapa Ikizu si mbali, mtatumia kama nusu saa. Nikamwambia basi sawa mzee. Sasa yule dogo alikuwa amechoka, amekaa chini, alafu anasema miguu inamuuma. Sasa nikamwambia hebu jitahidi tuondoke tufike, yani hatuna namna, inapaswa tufike. Basi tukaanza kutembea, tunakula mdogo mdogo, tunatembea tukafika. Kweli Mungu alisaidia tukafika hapo Ikizu. Sasa tulipofika hapo Ikizu nilisimama kwenye nguzo, kwenye mnara wa mtandao hii ya simu hapo. Kuna mnara mmoja ulikuwa mrefu. Nikamwelekeza mzee, na ule mnara pale nafikiri ulikuwa ni mmoja tu, afu ni maarufu. Nikamwambia mzee kuna mnara wa simu tumesimama hapa. Akasema mko hapa mnarani? Akasema basi nakuja. Kweli yule mzee alifika pale akatuchukua, akatupeleka kwake. Kwake ilikuwa ni kutoka hapo Ikizu mpaka kwake ilikuwa ni nje kidogo ya mji. Basi tukatembea tukatembea kidogo tukawa tumefika pale kwake. Yeye huyo mzee kweli nilikuta kuna watu pale kweli, nikajua yeye anaweza akawa mganga. Yeye hapo kwake. Basi nilipofika hapo kwa huyo mzee, baadaye yule mzee akaanza sasa kutafuta hicho kipesa, hicho kishilingi 100. Amekitafuta sana, akaanza kukitafuta kwa sababu kwanza tuanza kupiga piga naye story hapo, akaanza kukitafuta, kukitafuta, amekitafuta, akakikosa. Sasa mzee akatuambia, wanangu, hiki kihela hapa sina. Sina kabisa, yani nimekitafuta na mimi nilikuwa najua ninacho na nikilikuwepo, na nahisi tu kuna mdogo wangu, kuna mdogo wake naye alikuwa anajihusisha na haya mambo nafikiri ya uganga, lakini alituambia kwa kipindi hicho alikuwa ameenda Ukerewe. Alituambia ndo nahisi alichukua.
Akatuambia basi, na hivi alifika akachukua, lakini mimi nilikuwa nayo kabisa. Yaani mpaka naongea na nyinyi nilikuwa nafahamu ninayo kwa sababu nilikuwa sijaangalia muda mrefu.
Sasa kwani asingeangalia kabla ninyi kufunga safari?
Yule mzee, ndugu mtangazaji, nafikiri ilikuwa ni tamaa. Ni tamaa tu, kwa sababu kipindi tuko Kiabakari pale alikuwa mwanzo kabisa ndo aliniuliza kwani, na nahisi alikuwa anamuuliza yule mama Kiruga, yule mama ndo akasema hebu ongea naye. Sasa alivyonipa simu ndo akawa ananiuliza kuhusiana na hiyo gharama ya kwamba sisi tutampa shilingi ngapi. Basi mzee alivyokikosa hicho kinani akasema sio wanangu, nisamahani sana. Hii pesa nahisi anayo huyo mdogo wangu ambaye yuko nani Ukerewe. Kwa hivyo hebu ngoja nimtafute, kama una simu imesalio hapo nipe. Basi mimi kwa sababu nilikuwa nimejiunga mitandao yote ni mavifurushi, kwa nilikuwa nimempa. Akaanza akampigia yule huyo ndugu yake, sasa juu mdogo wake akawa anaongea naye. Kwanza akaongea naye pale Kiruga, baadaye nahisi alimuuliza kwamba ni shilingi ngapi. Nikamsikia yule mzee anataja 300,000. Unaona, ndo aliyokubali kwamba sisi tutawapa. Sasa nahisi alimwambia mzee, hebu mpe simu niongee naye. Kwa hiyo mzee akanipa sasa simu, mimi nikaanza kuongea na yule jamaa. Yule jamaa ananiambia bana, hicho kihela kipo na kipo, nimekiacha nyumbani, kipo kabisa. Sasa mimi nikamwambia tumeshatembea sana, tumechoka, na huko kote tunatoka wanatuambia hivyo hivyo, ona tuhakikishiaje? Akasema hicho kipesa kipo, nimekiacha nyumbani Bunda. Bunda mimi napoishi ni nyuma ya chuo cha walimu cha Bunda. Kwa mtakapofika pale mtamkuta mke wangu. Kabla ya nyinyi kumpa hiyo pesa, mwambieni mke wangu kwanza awaonyeshe. Akishawaonyesha, mkishahakikisha ndo mtampa hiyo hela afu mchukue. Nikamuuliza jamani, kweli? Jamaa akasema na kuhakikishieni. Akasema nilifurahi. Nilifurahi. Yaani hakuna siku ambayo nilifurahi kama siku hiyo. Unaona? Basi kwa sababu nilikuwa ninafurahi hiyo, na nikamwambia dogo, dogo hapa tumeshaula. Yaani sasa hii ni pesa tayari, mdogo wangu wewe jiandae. Yaani wewe jiandae. Sasa usiku huo ilipofika mida kama ya saa moja hivi, saa moja hivi usiku, nikamwambia mi wakati wote ndugu mtangazaji, mahala popote napofika cha kwanza waga ni kulala. Yaani kula si kula waga si wazi, ni kulala. Nikamuuliza dogo, tutalala wapi? Haya maeneo tulipofika, kwa sababu unamuona huyu jamaa hapa, namuona ana watu wengi, tutalala wapi hapa? Yeye mwenyewe ana hata muda. Unaona? Dogo akaniambia brother, tutajua cha kufanya. Yaani hapa tutajua. Sasa mimi nikajiongeza nikamwambia dogo, hebu twende. Tuondoke hapa. Tukamwaga yule mzee pale, nikamwambia basi sawa mzee, si ngoja twende kwa sababu namba nishachukua ya ndugu yako, tutawasiliana. Akasema sawa bana, haina shida. Sasa yule mzee hatukutaka kumwambia kwamba sisi hatulali pale. Nimwambia tu mzee ngoja tuondoke. Akasema basi haina shida. Nafikiri alijua labda tunaondoka moja kwa moja kuelekea huko tulipokuwa tunaenda. Na kibaya zaidi naye kutuambia kwamba imeshaingia usiku, subirini mpaka kesho. Nilikuwa nasema basi hata angetuambia vile ilikuwa ni fursa ya sisi kulala pale kwake. Lakini sasa na mzee alivyokaushia nikaona hapa, nikamwambia dogo hebu twende. Basi tulipofika hapo sasa Ikizu Center hapo, nikamwambia dogo, kwa sababu hapa mfukoni nimebaki na buku. Hebu tutafute sehemu hata wanauza uji na karanga. Tununue uji na karanga tunywe, kwa sababu hatujala. Toka zile ndizi tulivyokula asubuhi hatujala na tulikuwa tuna njaa. Basi tulitoka pale kweli tukatafuta sehemu, tukakutana na dada mmoja pale anauza uji. Tukakaa pale dogo, nikamwambia akae na mimi nikakaa pale. Nikamwambia basi kila mtu atumie jerojero. Hajui atakapopambana kama utakunywa uji wenyewe au utakula uji na karanga. Na yule dada pale alikuwa anauza uji na karanga. Basi tukanunua na uji ni shilingi 100 kipindi kile. Tukanunua na uzuri kipindi kile karanga zilikuwa ni nyingi tu, karanga za shilingi 100 nyingi, yani ukila unashiba. Tukanunua pale uji tukaanza kunywa. Kanywa tu mdogo mdogo. Sasa mimi nikamwambia dogo, hapa nataka nicheze na huyu dada hapa hapa, yani huyu ndo nitacheza naye. Huyu yani nahakikisha nacheza naye, sehemu ya kulala itapatikana. Basi tukanywa pale uji, tunakunywa taratibu, hatukuwa na haraka. Nikamwambia dogo, usiwe na haraka, ni kama unakimbia. Yani piga uji taratibu taratibu, yani kama hata ni kikombe kichukue nusu saa nzima ndo kiishe. Basi tukaanza kunywa pale, tumekunywa. Yule dada alipofika kama mida saa 3 hivi, kuna vijana nilikuwa naona wanakuja pale, si unajua tena vijana wa vijijini wale. Kwa wanafika pale wanapiga naye story, na walikuwa wanamtania tania sana, yani wanamtania pale, wanamtania tania. Kweli ilifika mida kama ya saa 3 kuelekea saa 4, vijana wakaanza kuisha. Na mimi plani yangu ilikuwa ni kwamba akishaisha kabisa vijana ndo nianze kuongea naye. Walivyoisha pale vijana, nikamwambia yasi anaonekana kama vile mchangamfu sana, maana nimeona vijana wanakuja hapa wanakutania, mnataniana sana.
Akawa anacheka cheka pale anasema, kweli mimi tumeshazoeana nao hawa vijana ndio wateja wangu sana, kwa wakijaga hapa na wananunua wananichangia hapa, kwa tunataniana taniana, pia ni mashemeji zangu. Nikaambia, nikamuuliza umeolewa nini? Akasema hakutaka kuniambia kama kaolewa ni. Si unajua zile za mwanamke anakuwa kama anaona aibu fulani hivi, hakuniambia moja kwa moja kama kaolewa. Basi nikaambia baada ya yale mazungumzo ya utani utani pale kutaniana, mimi nikamuita sasa ikabidi nimwambie ukweli. Nikamwambia dada, nikamwambia sisi hapa Ikizu ni wageni. Akasema nyinyi ni wageni, ndio maana nimeona tu yani vijana hapa wanafahamika na wageni wanajulikanaga. Nikamwambia sisi ni wageni, naomba unisaidie, tumetoka sehemu moja, tumetoka nikamueleza kabisa mimi nikamdanganya tumetoka Musoma. Nikamwambia kuna fundi tulikuja kumuona hapa. Yule fundi alikuwa na hela yetu. Sasa kibaya zaidi tulipofika hapa hapatikani kwenye simu na sisi hatukuwa na hela nyingine, unaona. Sasa mimi nikamwambia naomba utuhifadhi usiku huo, tufanyie ustaarabu wa namna ya kulala. Itakapofika asubuhi nikishampata ufundi mimi haina shida, tunaweza tukakupa hata hela kidogo. Akasema sasa itakuwaje? Kwa sababu mimi pale nyumbani ninakaa na mama, alafu yupo na mtoto wake, yani yupo na mtoto mdogo, yupo na mtoto ambaye amemwachia mama, ndio tunakaa naye. Alafu sasa ni vyumba viwili, kwa hiyo kuna sebule tu na chumba ambacho mimi nalala na mama. Sasa ile tu picha nikajua tuna namna nyumba za vijijini zilivyo. Unajua kabisa sebule itoka imejaa tu madumu na mama majembe na nini vitu kama hivyo. Basi tulipotoka nilipomwambia pale, basi akasema subirini, kuna mtu atakuja. Huyo mtu atakapokuja hapa mimi nitajaribu kuongea naye na mimi nimuelewa tu, atawaambia, atajua tu namna ya kufanya. Tumekaa pale tunakunywa uji, tunakula na karanga pale, muda umeenda. Ilipofika mida kama saa 5 hivi akaja jamaa mmoja hivi. Yule jamaa alipokuja baadaye nilijua ni mume wake, yani alikuwa ni mpenzi tu wa yule dada anauza pale uji. Basi akaongea ongea pale. Sasa baadaye nisikia anamuuliza mtoto anaendeleaje. Kwa hivyo nani tu hivyo nikajua huyu jamaa anaweza akawa mpenzi huyu dada. Yule dada akaanza kumjibu, mtoto yuko mzima, yuko na mama. Yuko na mama. Kwa hiyo akaanza kuongea ongea pale issue zao. Nilikuwa nawasikiliza tu, unaona. Sasa baadaye yule jamaa akanywa uji na yeye pale. Alivyowekewa uji alipomaliza kunywa uji, sisi tuko maana alitusalimia vipi? Tukasalimiana tu kama vile wateja. Sasa baadaye anataka kuondoka, yule dada akamwambia, hebu subiri hapo, kuna hebu ngoja kwanza, nataka kuna kitu nikueleze. Sasa yule jamaa alipokuwa anaenda ilibidi arudi. Sasa alivyorudi pale jamaa, yule dada akaanza kumueleza pale. Yule dada, ndugu mtangazaji, labda nilimuuliza jina lake, alikuwa anaitwa Mkami. Mkami, kwa sababu pale nimuuliza unaitwa nani, akaniambia anaitwa Mkami. Nikasema basi sawa. Basi kwa hiyo dada Mkami akaanza kuongea naye jamaa yake ambaye ni mpenzi. Walivyoongea naye pale, kweli jamaa bahati nzuri akatuelewa. Akasema na namshukuru sana yule, yani mimi ndugu mtangazaji nikwambie, sijawahi kukutana na vijana ambao wana moyo mzuri kama yule jamaa. Yaani vijana wa leo ambao nawafahamu namo walivyo na tabia zao. Yule jamaa yani alikuwa na roho nzuri. Yani yule jamaa waga na tafakari nani roho aliyokuwa nayo mpaka sipati picha. Labda pia ni Mungu alikuwa anataka kumtumia.
Huyu kijana ambaye amewapokea amesema kwamba ni kijana ambaye anaonekana ana busara, pengine tofauti na aina ya vijana wengine ambao umekuwa ukikutana nao kwa namna moja ama nyingine. Pengine kipi ambacho kilitokea usiku huo?
Usiku huo kwa sababu alitukrim alikubali akatupeleka kwake. Usiku huo alikuwa anakaa kwenye chumba kimoja ambacho ni ghetto. Ilikuwa ni nyumba tu ya nyasi, lakini ndani alikuwa ameipamba vizuri kukutani kwa magazeti. Kwa hiyo tulipofika pale
Ndio staili za kizamani zile, mtu geto kwako umezungusha magazeti ukutani umebandika, ukiona picha ya mwanamke mzuri unabandika ukutani, au msela msela fulani hivi kwenye gazeti ndio unabandika. Ndio ambavyo mliona.
kabisa, ndugu mtangazaji, ndio ilivyokuwa vile. Na jamaa alikuwa mtanashati, alikuwa anapenda sana kupamba geto lake. Sasa usiku huo tulipofika pale, mimi nilimwambia jamaa atupatie sabuni ili niweze kufua, kwa sababu kumbuka kipindi tunatoka Bunda kuelekea Bukima tulienda na nguo ambazo tulikuwa tumevaa. Kwa hiyo kwanza zilikuwa ni chafu, pili zilikuwa zinanuka jasho. Kwa hivyo yani hazikuwa na hali nzuri. Kwa hiyo alitupa pale jamaa sabuni tukaanza kufua. Muda huo tunapiga piga story pale na yeye anasema anatupa moyo, pambaneni na nini, nyinyi vijana wenzangu. Basi jamaa baadaye alituambia kwamba yeye anafanya kazi ni kama vile dalali wa mbuzi. Anaenda kukusanya mbuzi vijijini kule, alafu anazileta pale center kwenye ule mji ambao tulifika kabla ya kufika Ikizu, hapo panaitwa Nyamuswa. Kwa hiyo anazipeleka pale Nyamuswa, Baadaye kuna maroli sasa yanatoka. Hayo maroli jamaa alituambia yanatoka huko yanakuja kuchukua wale mbuzi. Kwa hiyo pia na yeye anakuwa anajipatia cha kwake. Kwa akasema, kwa hiyo tulivyomueleza ile hali namna ilivyokuwa, akasema nyinyi msijali. Asubuhi tutatoka hapa, tutaenda mpaka pale kwa sababu yale magari yanaelekea Mwanza. Nyinyi hayo magari yatawaacha pale Bunda. Kwa hiyo msijali, msiwe na wasiwasi. Kweli usiku tukalala pale kama kawaida. Asubuhi tulikuwa tumeamka. Kitu cha kwanza tulitoka pale, yeye akawa ametupeleka sasa pale kwao ukweni kwake. Sasa pale ukweni kwake alimtuma yule mke wake akaenda akachimba miogo. Baadaye ile miogo alituchemshia, akachemsha na uji tukanywa pale. Tulivyomaliza safari ikaanza sasa ya kuelekea hapo Nyamswa.
Naanza upya sasa safari.
Safari ikaanza sasa kuelekea hapo Nyamswa. Tulifika hapo Nyamswa kweli tulikuta kuna mbuzi kadhaa alikuwa amewaweka kwenye sehemu hivi ambapo anawaweka. Kuna akatuambia basi subirini hapa, kuna gari itakuja. Hiyo gari ikishafika hapa mimi au jamaa naelewana nao. Nitaongea nao tu kwa sababu walikuwa wanaelekea huko, mtapanda tu na nyie kwa sababu mnaenda huko, hakuna shida. Kweli tulikaa pale, lori ikaja, wakaanza kupakia wale mbuzi, na kwa kuwa jamaa alikuwa ametufadhili usiku, na tulianza kumsaidia kupakia wale mbuzi kwenye ile gari. Tulipakia wale mbuzi, tulipomaliza kweli jamaa aliongea na yule dereva, dereva akamwambia haina shida, mwambie tu adandie huko nyuma. Sisi tukadandia nyuma kwenye lile lori, tukakaa na mbuzi, safari ikaendelea.
Mkakaa na mbuzi.
Kwenye lile lori kule nyuma kwa kuna watu kama wanne ambao tuliwakuta, yani walikuwa wawili, sisi tukawa wawili, tukawa wanne jumla. Kwa hiyo tukaenda hapo, tulikuwa na mbuzi humo, yani tunanuka ni mbuzi tu, harufu ya mbuzi, kwa sababu mbuzi kuna mavi tu ya mbuzi na nini, mbuzi ndio hivyo yani tulikuwa tunanuka kimbuzi mbuzi. Basi kweli wale jamaa tumefika, nikamwambia dogo akifika maeneo ambayo jamaa alituambia, hebu wewe kwa sababu ndo mwenyeji wa Bunda, hebu nani watushushe sehemu ambayo unaona itakuwa ni rahisi sisi kwenda mpaka kwa huyo jamaa aliposema. Na humo katikati nakumbuka wale jamaa walifika wakawa kwenye vijiji wanasimama wanachukua mbuzi, kwa hiyo tunabidi tuwasubiri. Kwa hiyo tulifika sehemu moja, ni shule nakumbuka ni shule ya sekondari ya Bunda. Bunda, shule ya sekondari ya Bunda. Yule dogo akasema, akamwambia dereva, dereva tuache hapo. Kwa yule dereva akasimama pale kwenye ile shule ya sekondari ya Bunda, sisi tukashuka pale. Nikamuuliza dogo, kutoka hapa mpaka hapo kwa jamaa alipotuelekeza sasa kwa mke wake chuo cha ualimu kuna umbali gani? Dogo akasema ndo maana tumeshuka hapa, si mbali brother, kwa tutembee tu. Kwa tukaanza kutembea yani, tukatembea kutoka hapo shule ya sekondari ya Bunda mpaka hicho shule sasa chuo cha ualimu. Tufika hapo chuo cha ualimu sasa, kwa sababu ilikuwa ni jamaa alituelekeza kwamba ni nyuma ya chuo ndo nyumba yake ilipo, mke wake anapokaa. Ilibidi nimpigie tena simu jamaa. Kwa nilivyompigia simu jamaa akatuelekeza maeneo ambapo mke wake yupo.
Huyu ambaye ana hiyo sarafu ya shilingi 10 ya mwaka 1993.
Shilingi 100.
Shilingi 100.
Ndio. Kwa hiyo tukatembea sasa. Yule jamaa alivyotuelekeza maeneo ya nyumbani kwake, tukaenda mpaka kwake. Kweli tufika pale kwake tumsalimia mke wake pale. Mke wake akasema maelekezo ameshapata kwa mume wake, lakini inapaswa ili kuichukua hiyo pesa inapaswa kwanza tumpe hiyo pesa ambayo tulikuwa tumekubaliana nayo 300,000.
Ni 300,000.
Yeah. Basi nikamwambia mama ambaye ni mke wake sasa, nikamwambia sasa sikiliza, hebu lete kwanza hiyo shilingi 100 tuione, kwa sababu sasa hatuwezi kutoa hela na wakati hiyo 100 hata sijaiona. Kweli yule mama aliingia ndani na ndugu mtangazaji sikutanii, akatoka na ile shilingi 100. Hiyo 193 ambayo sisi imeshatuhangaisha kwa muda kadhaa. Nikakachukua kale ka shilingi 100 nikakaangalia, kwanza kalikuwa ni kazito, alafu kalikuwa ni kanene. Kwa hizi 100 za sasa hivi unaweza ukaunganisha labda mbili ndio ukapata unene wa kile kimia. Kweli nikakaangalia nikasoma na namba nikamwaka 93. Yani kiukweli ndugu mtangazaji nilichanganyikiwa na nikasema yani hapa umaskini sasa ndio basi. Nilikuwa nawaza maisha ya yule jamaa wangu wa Katoro, nikasema sasa nataka niwe mara 10 yake. Unaona, kwa sababu sasa tunaenda kupata milioni 100. Kweli dogo naye akakashika kale kahela ni dogo akasema say brother, si nilikuambia. Sasa hatukuamini.
Yani hamkuamini.
Sasa dogo akaniambia sasa tungekata tamaa unafikia ingekuwaje? I say brother, nilifurahi sana. Yaani nilifurahi mno.
Haya bwana, ni safari ya maisha ya Lwanda Magere ambaye tumepata kusikia hapa yale ambayo amepitia, na bado kuna mengi ya kuweza kusikia kutoka kwake, wakitafuta sarafu ya shilingi 100 ya mwaka 1993, wakiahidiwa endapo wataipata hiyo basi kuna kampuni itawapa shilingi milioni 100. Kwa hiyo bado mengi.